Anzisha mwaka 1972 mwezi wa 5, tukapokea injili kutoka Puma Msanga. Haleluya.
Amen.
Na tuliendelea. Kifupi ni kwamba ndugu yangu Elia akaja kuokoka pamoja na mke wake na mke wangu pia, tuliendelea kufyeka msitu. Sawa ndugu zangu? Maana tulifyeka msitu mpaka tukatoboa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hatutamsahau mchungaji wetu Paul Samueli pamoja na mama ametangulia mbele ya haki. Hao ni wazazi wetu waliotulea. Haleluya. Nimalizie hivi. Sisi tumelelewa kwa misingi mitatu. Misingi mitatu. Tulilelewa kwamba kusoma neno la Mungu, maombi na kujazwa Roho Mtakatifu. Hiyo ndio misingi yetu. Naomba jamani, tembeeni na vitu misingi mitatu: kuwa na neno la Mungu, kuwa na maombi pamoja na kubatizwa katika Roho Mtakatifu.
Tumehubiri sana nikiwa bado niko kwetu Mbia, tunakuja huku Makiungu tunahubiri. Tunahubiri sokoni, tunahubiri wapi na wapi kabla majengo haya hayajajengwa. Lakini nilihamia hapa rasmi mwaka wa 1981, nikawa kama mtumishi wa Mungu. Nikakaa Makiungu hapa, nikahubiri neno la Mungu. Semeni amen. Nikahubiri neno la Mungu kwa nguvu zangu zote. Hamtakaa muamini, hamtakaa muamini wala.
Ukiwauliza watu wanasemaje juu yako, watakujibu vipi? Watasema wewe ni rafiki yetu wa kawaida? Watasema wewe ni mtumishi wa Mungu aliye hai? Watasema wewe ni mwana wa Mungu? Ama watasema wewe ni mshikaji? Ama watasema wewe ni mnyang'anyi? Ama watasema wewe hatukujui utokapo na wala hatukujui uendapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila habari njema ni kwamba kwa kuwa wote mmeitwa humu ndani, basi mnatambulika kwamba nyinyi ni wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa mmeitwa, maanake mnatambulika. Kwa kuwa mmekusanyika hapa, sadaka yenu hii ijapokuwa ni kidogo, ina thamani kubwa, kwa sababu inaenda kufanya kazi ya Mungu na nyinyi mkiwa sehemu ya ule ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mimi nikionaga watu wakiwa wengi hivi natamani kuhubiri, lakini ni kama nimekwama sasa. Ili Mkristo yoyote aliyoko hapa aamini Ukristo ni wa thamani kuliko kitu kingine chochote. Lakini Yesu kawa wazi wazi, yeye ni njia, kweli na uzima. Na akasema hakuna mtu atakwenda mbinguni pasipo yeye. Ametuahidi nyumbani mwa Baba yake pana makao mengi, anakwenda kuyaandaa, atarudi kutukaribisha.
Ndugu mgeni rasmi, kanisa la FPCT Makiungu Magharibi limefanikiwa kufungua matawi, parishi na misheni tangu lilipoanzishwa mwaka 1988. Hivyo tuna kila sababu ya kusema kanisa hili ni kanisa mama. Ndugu mgeni rasmi, kanisa hili limefanikiwa kuhubiri Injili kwenye eneo hili la Makiungu na nje ya eneo hili na kuwafanya watu mamia kwa maelfu wampokee Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Ndugu mgeni rasmi, kanisa hili limefanikiwa kuwa na mahusiano mazuri na uongozi wa serikali Vyama vya siasa, madhehebu mengine na uongozi wa taasisi mbalimbali kama mnavyoona uwepo wao mahali hapa siku ya leo. Ndugu mgeni rasmi, kanisa hili pia lilifanikiwa kujenga kanisa na majengo mengine kwenye eneo letu la awali pamoja na kununua vyombo vya muziki kwa ajili ya kumwabudu Mungu wetu.
Kanisa limepita kwenye mambo mengi. Kanisa limepita kwenye mambo mengi. Yesu mwenyewe wakaamua kumuua. Walipomuua, wakati wanamuua, wana wamemshika siku ya Jumanne, wakampeleka kwa Kayafa. Siku ya Jumatano wakamtoa kwa kumpeleka kwa Pilato. Siku ya Alhamisi akapelekwa kwa Herode, maana alikuwa Yerusalemu kwa wakati huo, na yeye ni Mgalilaya, ndio maana alimpeleka kwa Herode. Haikuwa maonyesho, ila alimpeleka kwa mtawala wake, na Herode akamfanyia dhihaka. Maana sina muda wa kueleza hayo, lakini siku ya Ijumaa wakamrudisha kwa Pilato. Baada ya kumrudisha kwa Pilato, akasulubiwa. Kwa maana ya kwamba Pilato akapiga kiboko.